Na makamishina wote, wafanyabiashara na wadau mbalimbali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kushukuru kwa mwaliko huu, na tunaanza kupata matumaini mapya walao wakati wa kwenda kwenye jambo jipya, na sisi wadogo wadogo wa Kariakoo hamtuachi nyuma. Nawashukuru sana. Tumeona mfumo, lakini nimechukua mambo mawili makubwa hasa kutoka kwa mwenyekiti wa bodi kwamba tuwe wa kwanza katika nchi zote ambazo zimetuzunguka. Ni jambo zuri na sisi kama wafanyabiashara tunaunga mkono. Lakini la pili, tumechukua moja kwamba tulipie mizigo yetu kabisa. Mzigo unapofika bandarini, basi unapeleka gari, unapakia mzigo, unapeleka sokoni. Hili ni jambo ambalo wafanyabiashara tumeliomba kwa muda mrefu sana. Mzigo unapofika unakuta unaepuka zile gharama nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hii itatusaidia, na ikiwa itafanya kazi namna hii tutafurahi sana. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, baada ya mfumo inarahisisha mambo mengi kwa sababu inapunguza yale makutano miongoni mwetu na watendaji. Lakini tuna changamoto moja ambayo tumebaki nayo, thamani ya mzigo, jambo ambalo tumekuwa tukipiga nalo kelele sana sisi watu wa pale Kariakoo, thamani halisi ya mzigo. Lakini na bei rafiki kwenye ushuru, mtu wa forodha yupo ili tuweze kwa pamoja kuendelea kulipa kodi na kujenga nchi yetu. Zaidi ya hapo, niombe sasa watu wetu kule Kariakoo, Mheshimiwa Kamishna lakini na mwenyekiti wa bodi, asilimia 70 mpaka 80 watu wetu hawajakuwa advanced kama ndugu zetu wengine wa taasisi zingine. Kwa ni mtu alitoka nyumbani amemaliza la saba nini amefika Kariakoo. Tupeleke elimu kubwa, lakini tusijielekeze upesi upesi kwenye fine na adhabu nyingine kabla hatujawapa elimu ya kutosha. Tukitambua pia kwamba tuna changamoto kubwa ya mtandao kule kwetu, kuanzia mashine na vitu vingine vinasumbua. Kwa hiyo ni kuombe wakati huo wa utekelezaji, kwa maana kuna wakati ameshindwa kuingia au tatizo jingine unakuta anakutana na adhabu ambazo haikuwa kusudio lake. Kwa hiyo ni ombi langu wakati haya tunaendea, basi tuende kwa busara na kwenye hizo adhabu tuwapunguzie ili tuwajenge zaidi waweze kulipa kodi na wachangie maendeleo ya nchi. Nakushukuru sana na Mungu awabariki. Asante.